بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1447, biidhnillahi taala tutaanza leo darsa ya kitabu kipya Aqidatu Tauhid wa bayanu ma yudadduha au yanqusuha min ash-shirk al-akbar wal-asghar والتعطيل والبدع وغير ذلك، لمعالي الشيخ العلامة صالح بن فوزان الفوزان حفظه الله تعالى. Hii ndio risala au ndio kitabu tulichagua kuwa insha Allah taala tutaanza kusoma hapa katika Masjid Aisha. Kitabu cha Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah taala Aqidatu Tauhid, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa zamani tuliwahi kukisoma kitabu Masjid Ziwani wakati huo, tukamaliza tukakisoma tena pale Sega pale Tawfiq pale ulikuwa msikiti uko pale kuna mswala pale, tukasoma pia tukamaliza. Nazungumzia zaidi ya miaka 10 takriban huko nyuma. Kwa kuna haja ya kujikumbusha, na kitabu kina fawaid nyingi sana, hasa kwa yule ambaye ataka kuifahamu itikadi sahihi ya ahli sunnati wal jamaa, na kadhalika kutaka kufahamu mifumo potofu ya ahlul bid'ah ili ajiepushe nayo. Faqad ajada al-allamah al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala wa afad, jazahu Allah anna khair al-jazaa. Moja kwa moja tutaanza na muqaddima. Wabillahi subhanahu wa ta'ala nasta'in, wala hawla lana wala quwwata illa billah, wa hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نسخة za kitabu kama sikukosea, ikiwa zitakuwa bado zimebaki ziuliziwe maktaba kule markaz, kisha insha Allah taala darasa ijayo ziwepo hapo. La sivyo basi kitabu chapatikana kwa PDF kitolewe, kisha kila mmoja na kopi yake. قال حفظه الله: فهذا كتاب في علم التوحيد. Hiki ni kitabu amekiandika katika ilmu ya tauhid. وقد راعيت فيه الاختصار مع سهولة العبارة. Sema na nimechunga katika kitabu hiki kukiandika kwa ikhtisar, kwa kifupi, pamoja na kutumia ibara sahali zinazoeleweka. Na vitabu vya Allama al-Fawzan ndivyo vinavyokuwa. Mara nyingi utapata maneno anayotumia ni sahali yenye kueleweka kwa yule anayetaka kuelewa. وقد اقتبسته من مصادر كثيرة من كتب أئمتنا الأعلام. الشيخ الفوزان kaeleza kuwa kitabu sio kuwa ni maneno yake, yeye mwenyewe amechuma na kuchukua Katika vitabu vingi miongoni mwa vitabu vya maimamu wetu wa Ahlus Sunnati wal Jamaa waliobobea katika ilmu ya tauhid, wala siyama kutubu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa kutubu al-Allama Ibn al-Qayyim wa kutubu Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab wa talamidhihi min a'immati hadhihi ad-da'wati al-mubaraka. Na haswa amenukuu wasema kutoka katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, kadhalika vitabu vya al-Allama al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kadhalika kachukua katika vitabu vya al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala na wanafunzi wake katika maimamu wa hii da'wa mubaraka, da'wa salafia. Kwa utakutana ndani humu na maneno ya hawa maimamu, pamoja na kuwa kuna sehemu nyingine ambazo Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala ameishiria zile sehemu ambazo amechukua maneno yale, na kuna sehemu kuishiria, lakini kwa haya maneno utakuwa umeelewa tayari kuwa haya maneno utakayoona ndani yatoka katika vitabu vya hao wanaovioni aliyowataja. ومما لا شك فيه أن علم العقيدة الإسلامية هو العلم الأساسي الذي تجدر العناية به تعلما وتعليما وعملا بموجبه. Kisha akasema Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala, ni jambo ambalo halina shaka ndani yake kuwa elimu ya aqida, itikadi ya Kiislamu, ndio ilmu ya msingi ambayo atakikana mja ajibidishe sana na kujishughulisha na ilmu hii, kujifunza na kuifunza, kujifundisha yeye mwenyewe tauhid aifahamu vizuri sana, na ni wajibu juu yake kujua tauhid, sababu ndio sababu ya yeye kuokoka hapa duniani na kesho akhira na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuitendea kazi ilmu hii, si ya kusoma peke yake, na kuitendea kazi. Iwe hii ilmu unayosoma ya tauhid na aqida yaonekana katika maisha yako, isiwe kuwa mfano wake ni waalimu wa madrasa, aweza kupewa somo la tauhid lakini yeye mwenyewe haitakidi ile tauhid anayosomesha pale. Kuna mwalimu aliwahi kutusomesha somo la tauhid, baadaye baada ya kumaliza kusoma ile madrasa tukaja kugundua kumbe alikuwa khurafi. Khurafi. Na kwa ishara alikuwa akikereka sana na yale alikuwa akiyasomesha, sababu aslan tulipokuwa madrasa tusoma haswa thanawi, tafadhali Abu Juman, haswa katika marhala ya thanawia, kitabu kilichowekwa katika manhaj dirasi ilikuwa ni vile vitabu vinavyotumika mamlaka, yani vile vile vitabu vinavyosomeshwa thanawia mamlaka, ndio hivyo hivyo vitabu tulikuwa tukisoma. Maal asaf, tangu wakati ule, yani tuzungumzia thamaninat tisinat, al-Ikhwanul Muslimun walipenya wakaingia mpaka katika manhaj dirasi ya mamlaka, sababu ya husnu dhann waliokuwa nayo kwa hawa watu. Vile vitabu vikawa vimeandikwa na maikhwani. Bimaana tulikuwa tukisoma kitabu cha tauhid wakati wa mutawassita, tukisoma al-mulakhas sharh kitab at-tauhid cha Sheikh Al-Fauzan, siwezi kusahau, na tumesoma mpaka tumemaliza, hatumjui Sheikh Al-Fauzan wala hata siku moja yule mwalimu hajatuambia huyu aliandika kitabu ni Al-Allama Al-Fauzan.
Huu ni ukweli ambao ulivyokuwa, lakini ilikuwa ni kheri sababu kile kitabu cha Sheikh Al-Fauzan. Kupanda thanawi ikawa vitabu vya tauhid yashangaza sana, vyatoka mamlaka, mtunzi ni Muhammad Qutb, ndugu yake Sayyid Qutb, hadha takfiri, na ndugu yake ni hivyo hivyo tu, manhaji ile ile. Lakini alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala kajalia walimu wetu wa sunna katika halakati walikuwa wakitusomesha tauhid na aqida. Kwa tukija tukisoma pale darasani vile vitabu ambavyo tuvisoma katika tauhid vyazunguka katika kuzungumzia tauhid ar-rububiyya peke yake, na falsafa nyingi mpaka huelewi, waruka juu washuka chini, sijui enda huku enda wapi, havieleweki. Yule mwalimu tukamwekea sharti kwa sisikiliza hiki kitabu hiki cha Muhammad Qutb, hata akaletwa Abu Lahab na Abu Jahal watafaulu katika mtihani wake, kwa sababu yazungumzia tauhid ar-rububiyya ambao hata washirikina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawapingi kuwa Allah ndiye muumba, Allah ndiye mwenye kutoa riziki, hawakatai hilo. Wao walikuwa wakimshirikisha Allah katika ibada. Kwa sisi tukuhakikishia yule mwalimu, tuambie tukuhakikishie kitabu, wewe tuonyeshe tu ni wapi mpaka wapi mtihani waje. Mpaka hapa afunge kitabu, hatusomi kitabu. Ikifika kwenye mtihani tutapata zote inshallah 100. Na alhamdulillah kuna siku tukosa daraja moja kwenye tauhid. Tauhid al-ibada na tauhid asma sifat au tauhid ar-rububiyya ya akhi. Almuhim tukawa tusoma sharh sunna al-Barbahari, na sisi ndio tuchagua kitabu. Sisi tutasoma sharh sunna lil-Imam al-Barbahari. Ikabidi mwalimu afanye vile tunavyomwambia sisi. Sababu alhamdulillah wakati ule ilikuwa darasa zima ni watu wajielewa, watu wa sunna, na walikuwa si watu wataka mchezo mchezo. Baada ya kumaliza kwa miaka ndio tutaja kugundua kumbe ile mwalimu alikuwa khurafi. Khurafi, khurafi bimaana al-kalim, sahib al-mawalid, sallallahu alayhi wasallam. Kwa ukisoma tauhid, hii tauhid ni lazima iende katika maisha yako, si katika vitabu peke yake. Si kuwasomesha nasema kama ambaye ni muqarrar wa usomesha wa madrasa aweza kupewa hata mshia, si kile tu utakana kisomesha, utasomesha ende zake, lakini ukimwangalia matendo yake yako kinyume kabisa na kile anachokisomesha. Na ndio hapo utaona ilmu haina baraka. Watu wauliza kwa nini watoto hawaelewi, kwa nini watoto hawana ihtimam. Itakuwa vipi ilmu na baraka wakati wewe mwalimu waitoa ilmu kwenye mdomo wako, hautoi katika moyo wako? Kile kinachotoka katika moyo wa mwanadamu chafika katika moyo wa ndugu yake, lakini kikitoka katika mdomo wake kitaingia kwenye sikio hili, kitoke upande wa pili. Atatoka yule mtu pale hana faida yoyote kubwa aliyofaidika. Ndio maana nyinyi mwaona kuwa sehemu nyingi katika madaris watoto wasomeshwa mambo makubwa ya swala, ya zaka, ya haji, lakini waalimu washindana na wanafunzi time ya swala, mwanafunzi aswali. Sasa huyu alikuwa yosoma nini pale ndani? Si jana amesomeshwa swala akaambiwa hukumu ya tariku sala nini na dhambi kubwa ya kuacha swala. Kwa nini bado sisi tufukuzana fukuzana na watu kuambia swalini ambao ni wanafunzi, ambaye katika mtihani yule yule mwanafunzi akiambiwa udhkur hukma tarik as-sala ataijibu vizuri kwa dalili, naye haswali, sababu haoni mfano mzuri kwa mwalimu wake, haoni yule mwalimu kuwa ni murabbi, mlezi, awatakia kheri wale watoto. Na mimi nawaambia ni hivi, katika hizi madaris wale walimu ambao ni walezi utawakuta wale wanafunzi wawapenda, tofauti na walimu wengine. Hayo ilikuwa tuyataja kama ni mfano tu kuwa kusoma aqida sahiha, tauhid, si jambo la somo tu katika vitabu kisha ukalitupa. Ni jambo ambalo latakana litembee na wewe katika maisha yako, uende nalo. Unapotoka hapa umeambiwa jambo fulani ni shirk, jiepushe nalo. Haiwezekani bwana, we mganga alafu ufundishe tauhid bwana, Wako walimu wachawi wapewa somo la tauhid wasomesha. Wewe waweza kuona kitu cha kituko, wallahi alazim, ya mambo yatokea, sitaki kutaja madrasa fulani wala mtu fulani, lakini hili jambo liko. Apewa mwalimu asomesha tauhid, muqarrar tauhid madrasa, na yeye mwenyewe ni sahir bimaana alkalima, sahir. Na pale atasomesha kwa sahir ni kafir, wala hajali, kesho afanye sihir au yuenda kwa hao wachawi. Na huku mwalimu wa tauhid, vipi ile tauhid inasomeshwa pale itawaathiri wale watoto wakati yule anayesomesha haiitakidi? Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, wa mimma la shakka fihi anna ilma al-aqidati al-islamiyya huwa al-ilmu al-asasi alladhi tajduru al-inayatu bihi ta'alluman wa ta'liman wa 'amalan bimujabihi. Kwa kujifunza, kuifundisha na kuitendea kazi ilmu ya tauhid. Litakuna al-a'malu sahihatan, ili matendo ya mwanadamu yawe ni sahihi, maqbulatan 'inda Allah, yenye kukubaliwa mbele ya Allah, nafi'atan lil'amilin, matendo yake yawe yatamfaa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yule mtenda matendo yale. Khususan, haya maneno mazuri sana kwa Sheikh Al-Fawzan anazungumza, asema khususan wa annana fi zamanin kathurat fihi at-tayyarat al-munharifa, ay tawajjuhat al-munharifa. Haswa haswa sisi tuishi katika zama ambazo kumekithiri makundi yenye mwelekeo uliopinda ni mengi sana. Sikiliza mfano wake, tayarul ilhad, atheist. Hili ni kundi ambalo limetoka sasa hivi kupinga uwepo wa muumba, na wana shubuhat bwana. Lau kama mwanafunzi hatajikita kuisoma tauhid na aqida sahiha, akabeba silaha ya ilmu, mara moja ukamwona yule mtoto atekwa na watu. Watayaru tasawufi warahbana, na upande mwingine kuna mwelekeo wa kisufi na uruhubani. Yani hawa ingawa wale kidkale huko walikuwa wakielekea kwa mfano kuiwacha dunia kikamilifu, waelekea katika ibada, uruhubani, utawa, Kiswahili waitwa utawa, usufi. Hawa wa sasa la haglugma, hawa sasa algasaa, akili yao yote zunguka kwenye sinia tu, kama kuna pilau, kama kuna biriani, kuna ni basi, hakuna ibada hapa. Ukiwaangalia tu wajua simahum fi wujuhihim min athari al-akli, hii iko wazi. Wao wanachokitaka ni dunia, na tuwaona sisi sufia wanaokitaka wao kubwa zaidi ni dunia tu. Sallallahu alaihi wasallam. Hili ni kundi lingine ambalo limebeba watu wengi sana, sababu kwa kweli ndio kundi lilotangulia. Watu wengi wakaingizwa katika madaris za kikhurafi, wakakulia katika hali kama hii, na ndio maana utaona watu wengi waelekea huko kwenye mambo ya maulidi, maitima na nini. Lakini nasema kitu kimoja, Ahlu Sunna wajikite katika kusomesha. Sasa hivi ukiangalia makhurafi wasomesha nini? Kitu gani cha maana ambacho mtu atakipata kwa kwenda kwa makhurafi? Khurafat, visa visivyokuwa na msingi, maneno ambayo hayana maana, ndio utawasikia wakiyazungumza. Sasa Ahlu Sunna ni wakae chini wasomeshe watu. Leo yule atajua, kesho atamwambia mwenzake, kesho kutwa atajua yule. Wakija wakiangalia hivi wakuta hawana watu tena, sababu watu wafahamu bwana, na nafsi zimeumbwa kuipenda haki. Asli ya mwanadamu, fitrat Allahi allati fatara an-nas alaiha, fitra ya mwanadamu anaumbwa akiijua haki basi atashikamana nayo na hata acha ile haki. Hata wale watu mnaoona kwenye batil wale, kuna wengine maskini wadhania kuwa kwenye haki, wayahsabuna annahum muhtadun, yeye adhania kuwa yuko katika uongofu, Naweza kumpata mtu yuko katika upotofu wa wazi, akusikitikia wewe, akuona wewe unaifuata Quran na Sunna kuwa wewe ndio uko nyuma kabisa, yeye ameelewa dini. Yani wewe wamkataza kuomba maiti kwa mfano, akuona wewe huwapendi watu wema, yeye ndiye anayewapenda, akipatwa na shida waomba. Na baada ya kubainikiwa haki ukafanya inadi, hasa umechagua mwenyewe upotofu. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, utakuwa katika wale ambao wamepambiwa jambo lao ovu wakaliona njema. Na ndio hapa Sheikh atasema hivi, asema watayaru alquburiyati alwathaniyya, na kuna kundi lingine alquburiyya, waabudu wa wafu hao. Hawa waabudu wa mizimu pia kundi lao lipo, na hawa ni hawa hawa khurafiyun, hawa ni waabudu wa mizimu. Ndio mtaona katika zile hauli zao wakikaa sema, bwana hawa huwezi kuwazuru mpaka ruhusa yao. Hata mimi nilikuwa na mmoja sema, mimi nilikuwa na shughuli fulani nilifikiria sitofika, najikuta niko hapa. Jikuta wapi uko hapa na ulikuja mwenyewe bwana, mrongo wewe bwana, kadhab, dajjal. Tangu na hapo tunajua nyi waongo, na wazidi kuonyesha kuwa wewe muongo. Haya mambo ya kuzwa kwa sababu ya malengo fulani. Kuna kijimamlaka fulani hivi chajengwa ili wabakie watu fulani katika urush, wengine wabakie raia, wengine wabakie katika arshi zao. Na wewe ukibakia katika kutotaka kuisoma tauhid, basi watu kama hao ndio watakuchezea. Eti mtu ataka kujenga msikiti, kuna mmoja clip ya nafikiri ni Dar es Salaam kule, waenda kwenye makaburi nje pale, tulikuwa tunkuja kuomba ruhusa bwana, msikiti tunataka kuuvunja tujenge mkubwa zaidi. Hebu niambie, maiti watakupa ruhusa vipi? Yani watakwambia nenda kajenge. Kisha sema wajua hawa huwezi kufanya kitu mpaka watukue ruhusa. Hivyo. Na watu wakavutiwa na video ile, wakaamini wengine kuwa maiti waomba ruhusa. Hebu tuambie, walikupa ruhusa vipi? Walikuambia nenda kajenge? Lakini yote haya ni kukuza yale mambo na kuendeleza yale mambo. Asudhaj minan nas, wale watu maskini wale ambao hawajielewi, wengi wakaingizwa katika mambo haya, wakaingia katika shirkiyat na bid'a na khurafat. Qala wa tayaru albid'i almukhalifati lilhadi an-nabawi, na kundi la mabid'a linalokhalifu mwenendo na uongofu aliotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kulluha tayaratun khatira. Ona, mirengo yote hii ni mirengo ya hatari sana, mielekeo ya hatari sana. Sheikh asema wama lam yakun almuslimu musallahan bisilahi alaqidati as-sahiha المرتكزة على الكتاب والسنة وما عليه سلف الأمة فإنه حري أن تجرفه تلك التيارات المضلة. Sheikh asema na maadamu Muislamu hatabeba silaha, silaha ya nini? Ya itikadi sahihi, bimaana hatabeba silaha ya ilmu ya kuelewa tauhid kisawasawa, ambayo yatoka katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale waliokuwa nayo salafu salih, wale wema waliotangulia. Bimaana dini yake isipokuwa, yani ikiwa haifanani na vile ilivyo katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallam na vile walivyokuwa wale wema waliotangulia, basi huyu ni sahali na zaidi kutekwa na mirengo mipotofu kama hii. Na hili ndilo tunaloliona leo. Hivi waona, lau kama mtu angelikuwa yuifahamu itikadi sahihi kweli, atawasikiliza hawa wanaolingania watu katika kuabudu wafu? Mimi nitawapeni mfano kule mamlaka Saudia, pamoja na kuwa si watu wote ni tulab alilm, wako awamu wengi tu, lakini hebu jaribu wewe ami katika muwatinin kule ambaye wahudhuria tu baadhi ya vikao misikiti ya sunna imejaa kule, ujaribu kumwambia kuwa twende tukaombe maiti, sikiza jawabu atakalokupa.
Yani wewe utaonekana mjinga wa mwisho. Yani mimi ninaye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini niende kaombe maiti? Allah sema inna Allah ala kulli shay'in qadir, ud'uni astajib lakum, yuwaweza kila kitu, na akaniambia ni muombe ataniitikia. Sasa natakia nini kwenda kwa mwingine? Na huyu ni mtu wa kawaida tu. Ndio pale ikaja ile shubha kwa yule bwana Sheikh Abdul Razzaq, aeleza hii shubha, mtu amempa mmoja katika awamu, amwambia kwani wewe huamini kama mashahidi wako hai? Bal ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Yule ami akamwambia naamini kuwa mashahidi wako katika uhai ambao ni uhai wa barzakh ulio mkamilifu zaidi, lakini hebu isome vizuri hii aya, bal ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun, sio yarzuqun, sio wao wanaotoa riziki. Anayewapa riziki nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi namuomba huyo huyo anayewapa hao shuhada riziki, na mimi namuomba huyo huyo. Yani jamaa hawa wana bidii sana katika kuwatoa watu katika njia ya sawa. Na bilmunasaba, na hii si katika upande wa ibada peke yake, bali mpaka katika kumuitakidi Allah na majina yake na sifa zake. Kuna klipu ya enea ya maskini mtu mzima mmoja, niwahi kuzungumza mimi nikasema wale wanaosema kuwa tukithibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono kwa mfano, ni kuwa Allah amesema hivi, bali yadahu mabsutatani ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Sisi tulosema ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa tuamini na tusema laysa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote, wa huwa as-sami'ul basir. Angalia hii aya vizuri, Allah sema laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ni kama akwambia thibitisha kuwa mimi ni as-sami' al-basir, lakini sina mfano wangu chochote. Mfano wa hivi hivi Allah ndivyo alivyomsifu kiumbe, akasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu ish sami'an basira. Na kule anasema huwa sami'u al-basir. Vile vile kamsifu kiumbe wake faj'alnahu sami'an basira, na kajisifu nafsi yake kule sema wa huwa sami'u al-basir, lakini kabla yake akasema laysa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote. Sasa hawa mabwana wakatuambia mkithibitisha mkono mtakuwa mmemfananisha Allah, kwa sababu viumbe pia wana mkono. Katika jadal sema sawa, tuseme hana mkono, nyoka na mkono, nyoka na mkono. Ukisema hana mikono pia kwa mantiki yako itakuwa umemfananisha na viumbe ambavyo havina mkono, ikiwa fikra ni hivyo. Umeelewa? Hasa maskini kuna wengine maguta hawaelewi, itikadi zao nchafu, kisha hawaelewi, eti wafikiria kuwa sisi twasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mkono fanana na mwanadamu. Tuko huko. Hasa sema sisi twasema hatuthibitishi, sijui kama hatupingi, si mali mtu mmoja nchoka choka hivi kama kidogo hajui azungumza nini. Yani ni kama kusema sisi hatuamini kuwa Allah ana mikono na wala hatusemi afanana na mtu na kitu chochote. Sisi tunasema kuwa tuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja hii sifa mwenyewe kwa nafsi yake, na hatumfananishi na chochote katika viumbe. Laysa kamithlihi shay'un subhanahu wa ta'ala. Asema Allah hajasema na mkono. Kwa nini hajasema na mkono? Lima khalaqtu biyadayya, waelewa Kiarabu maanisha nini? So hii anjinasibishia tu, hajasema anayo. Hebu niwaambieni kitu, tukisema hadha baituhu, hii ni nyumba yake huyu, asema imenasibishwa tu nyumba kwa si nyumba yake ile ya nani, ya jirani. Na hii ni shida nyingine. Alhasil, mfano wa watu kama hawa ambao wamepotea katika itikadi zao, wasiojielewa ni wengi sana, na haswa katika asri tunaoishi ya leo ya mitandao. Kila mahali utapata kila mmoja azungumza kile ambacho akiitakidi yeye anavyotaka yeye.
Si kurudi katika Quran na Sunna na ufahamu wale wema waliotangulia. Amalizia kusema wa hadha mimma yastad'i al-inayata at-tammata bi ta'lim al-aqidati as-sahihati li abna'i al-muslimin min masadiriha al-asila. Na hapa hili jambo ndio latupelekea sisi, latulingania sisi katika kuwa na inaya iliyo kamili, kujishughulisha kikamilifu katika kuisomesha itikadi sahihi kwa watoto wa Kiislamu kutoka katika machimbuko yake ya asli Quran na Sunna kwa fahamu ya salaf. Na huu ni wito kwa madaris zinazojinasibisha na Sunna. Somo la tauhid latakana lipawe kipaumbele. Alhamdulillah, yahdikum. Somo la tauhid na aqida latakana lipawe kipaumbele katika madaris zetu sana. Bimaana waweza kucompromise katika kitu chochote kile, lakini si asli ya dini, si katika misingi ya dini. Kwa hivyo tukaeni makini, kila tunaohusika katika madaris ya sunna, tukaeni makini sana wakati tunapowawekea watoto wetu manhaj, syllabus katika somo la tauhid na aqida hapa, basi watu wakae makini katika kuwachagulia wale watoto ni vitabu gani wanavyosomeshwa kuielewa itikadi sahihi. Mimi naweza kusema hii miqararati ambayo haijulikani nani mwandishi bora zaidi, watu wakajiepusha nayo, kieleweki. Katika madaris kwa mfano, haswa ikifika kama mutawasita, kungewekwa mfano wa kitabu tauhid kikagawanywa mara tatu. So katika madaris huwa hawapati muda wa kumaliza, kikawekwa awal mutawassit kuanzia hapa mpaka hapa, thani hapa mpaka hapa, thalith hapa mpaka hapa, wakasomeshwa aqida sahiha. Kwa mfano kitabu tauhid bi sharh Sheikh Al-Fawzan al-Mulakhas, sharh kitabu tauhid. Akimaliza yule mtoto mutawassita ameielewa tauhid na shirki vizuri kabisa, hawezi kuchezewa katika hilo. Wakiingia thanawi waanze kusomeshwa aqida sahiha. Awal thanawi waweza kusomeshwa Lum'atul I'tiqad sharh Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, kitabu kizuri sana. Thani wakasomeshwa kama Al-Qawaid Al-Muthla katika al-Asma wa Sifat Sheikh Ibn Uthaymeen. Waweza kushangaa kitabu kimoja ambacho kwenye halaka mweza kusoma kwa mwezi mmoja, lakini kwenye madrasa hicho mwaka mzima chaweza kusimalizika. Sijui kwa nini. Thalith thanawi kungesomeshwa kwa mfano Al-Aqidatu Al-Wasitiyya li Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah sharh ya Sheikh Al-Fawzan katika mujallad kama huu. Yule mtoto akisomeshwa vitabu hivi, naamini biidhnillahi ta'ala akitoka pale atakuwa kwa kiasi fulani ajielewa. Ni ngumu sana kumviringa katika upande wa tauhid, al-uluhiyya wal-rububiyya wal-asma wa sifat, zote atakuwa amezielewa vizuri sana. Na kutafute waalimu mutakhassisin ambao wajulikana katika kuipenda na kuinusuru sunna, wenye ghera na dini yao, wapewe haya masomo waalimu wenye ghera, si mwalimu yoyote anayejielewa, si yule ambaye yasomesha kwa sababu ya kufikisha ile syllabus basi. Hatuzungumzia hao, tuzungumzia mwalimu ambaye ana ghera kuwa ile tauhid anayosomesha na yeye ana uchungu nayo, ana uchungu kwa kile anachokiona katika mujtama, katika shirki zinazoenea na upotofu katika aqida. Huyu apewe awalishe wale watoto itikadi sahihi biidhnillahi ta'ala. Bas. Na huko kwingine mtaangalia. Lakini wallahi kuna vitabu ambavyo ni muhimu, aweza kumaliza mtoto thanawi hajawahi kusikia vitabu hivyo. Mimi nawaambieni hivi, wewe mshike mtoto maliza thanawi, muulize wajua al-Arba'una Nawawiyya, kitabu sahali kabisa, muulize uliwahi kusoma Arba'una Nawawiyya? Kama kusoma kwenye halakatu hawezi kuisikia, kukisikia hicho kitabu atakisikia. Muulize tu wajua al-usul al-thalatha, usikie vituko. Al-usul al-thalatha ambayo hata awam katika salafiyin wanaohudhuria katika durusu waijua, yeye hajawahi kuisikia.
Sasa sikwambii umwambie wajua Taqrib at-Tadmuriyya Sheikh Ibn Uthaymeen, Fath Rabb al-Bariyya, fi Talkhis al-Hamawiyya waijua? Ah, sijui. Al-Aqida al-Wasitiyya hamna. Al-Qawaid al-Muthla haijui. Lum'at al-I'tiqad sharh Sheikh Ibn Uthaymeen haijui. Kitabu at-Tauhid Mamjaddid hajui. Sheikh Al-Fauzan hamjui nani. Si ajabu akwambia ni jamaa mmoja uza papa sokoni aitwa Fauzan, hajui chochote. Safar. Sasa tutarajia nini kwa kijana kama huyu maskini yuwatoka katika thanawia, hafahamu misingi ya sahali kabisa ya tauhid? Kwa Allah Allah, kwa wale ambao ni wahusika wa hizi madaris, tumebeba masuhulia makubwa, tutakwenda kuulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika suala la tauhid. Wallahu almusta'an. Leo nilikuwa nakusudia kusoma huu utangulizi. Kwa tumesoma utangulizi na insha Allah taala tutaingia katika albabu alawwal, madkhalun lidirasati alaqida. Na hii madkhal ni muhimu sana, ni kama funguo zako unazopewa katika kuifahamu itikadi sahihi. Na kama vile nilivyozungumza hapa katika darsa, na nawaomba wasikilizaji, kila mmoja awe na nuskha yake, kitabu chake, afuatilize makini. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema kuwa nataka kuanza mwanzo kabisa kusoma aqida na tauhid, basi ndio hapa ndio tuanza leo. Tumesoma utangulizi, tutaanza insha Allah taala kuanzia juma lijalo, kuanza kusoma kuanzia al-faslu al-awwal fi bayani al-aqidati wa bayani ahamiyatiha bi'tibariha asasan yaqumu alayhi bina'u ad-din. Hii ndio maudhui ya kwanza ambayo tutaizungumzia, muhimu sana sana. Ukielewa haya misingi kwa uwezo wa Allah, wewe utaielewa tauhid kwa usahali sana. Sawa jamani? Haya, nitasimamia hapa inshallah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نسأل الله يثبتنا وإياكم الحق حتى نلقاه وراض عنا، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.